Swala ambalo tunalo sasa kubwa zaidi ni swala la uchaguzi. Tunachoomba kwa Mungu ni amani na ushiriki wetu. Kuchagua ni haki yetu kila mmoja. Kwa kama hutafika kutumia hiyo haki yako, unakuwa umejidhulumu mwenyewe. Tuhakikishe tunafika, na hili ndio tunalotangaza siku zote na huko makanisani. Tunachohitaji ni amani.
Mwingine tukipata muda mzuri tutakuja kuongea zaidi, lakini malengo yangu, msemeeni rais mambo mema, muombeeni sana kama anavyotuombea. Anatuonyesha njia, tunapona. Anatutafutia miradi inatusaidia. Hata Roma haikujengwa siku moja. Inawezekana vipo vitongoji mnalilia hamjapata umeme, lakini hatua imeshaanza, awamu imeshaanza. Kwa hiyo baada ya hapa tukimaliza, kinachofuata ni vitongoji vingine kupeleka umeme. Na swala hili la umeme nataka niwahakikishie, haiwezi kufika 2025 kwamba eti maeneo yote yatakuwa haijafikiwa na umeme.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwamba umetupa neema kuketi kwa mkutano huu. Asante kwa kuwasafirisha wageni wetu, mkuu wa wilaya pamoja na wote waliosafiri pamoja naye. Tunakushukuru kwamba umetupa neema hii. Tunaomba amani yako katika mkutano huu. Yote yatakayosemwa tuyapokee kwa amani na tuyatendee kazi sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen.